German, hit them up with this one.
Siku ya wapendanao ilikuwa ni jana Februari 14 na tayari imekwisha kuisha, lakini kwako wewe na kwa umpendaye ulimpatia zawadi gani katika siku hiyo? Tumeona kuna baadhi ya matukio kadhaa ambayo yamejitokeza katika siku hiyo, watu maarufu wakifanya this that kwa wapenzi wao. Na kuelekea kwenye siku hiyo ya Valentine Day siku ya jana, msanii Bahati alikuwa akimpatia zawadi mke wake Diana Marua, na alianza na zawadi ya kiwanja. Hakuishia hapo, akaja kumpatia zawadi ya Land Cruiser Prado TX, gari mpya kabisa, na alikuwa akisema kwamba hizi ni zawadi ambazo anampatia kuelekea kwenye siku yenyewe ya Valentine Day ambayo ilikuwa ni siku ya jana, na kusema kwamba zawadi ya mwisho itakuwa ni kubwa kuliko hizo ambazo tayari wamekwisha kumpatia. Na nilikusogezea pia hapa video the way ambavyo alikuwa akimkabidhi hati ya kiwanja ambacho alimpatia, na sio hivyo tu, mpaka gari ambalo alimpatia. Sasa hii leo wawili hawa Diana Marua pamoja na Bahati wameweza kuviteka tena vichwa vya habari upande wa maburudani, na hii ni kutokana na msanii huyo Bahati mwenyewe kufanya outro kwa zawadi ambazo alikuwa amemwahidi Diana Marua. Msanii Bahati kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti baadhi ya picha zikimuonesha kwa yeye pamoja na mkewe Diana Marua kwenye helikopta, na kisha akamembeba na kumpeleka sehemu ambayo haijafahamika kwa Kenya ni eneo gani, lakini ameweza kumsurprise mkewe kwa kumpatia zawadi ya mansion, na hii ni nyumba kifahari kama ambavyo unaiona kwenye hii picha. Sasa hiki ni kipande cha video ambacho msanii Bahati anasikika akimwambia Diana Marua kwamba hii ndio zawadi yangu ambayo nakupatia na wewe utakuwa mmiliki wa hii nyumba. Diana Marua anapigwa na butwa, anashindwa kabisa kusema lolote na kupiga magoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu. So tazama kile ambacho alikuwa amemwahidi msanii Bahati kwenda kwa mkewe Diana Marua na jinsi ambavyo amekitekeleza. Hii hapa ni SNS Mini Man.
Now a proud home owner.
Thank you, God.